Sitakuwa bayana siri.
الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ala wala, amma ba'd. Sikukuu ya Eid al-Adha tafsiri ni sikukuu ya kuchinja. Sikukuu asili yake hii kuchinja imetokana na kuswadikisha Nabii Ibrahim ndoto alioteshwa na Mwenyezi Mungu kuwa amchinje mwanake Ismaili. Alipokiri na kusadikisha ndoto hiyo na kutaka kufanya jambo hilo kwa utiifu wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni Khalilullah, Mungu msiri wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona mja wake kamtii mtume wake na kipenzi chake kuitii na kuikubali ndoto ile, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaona ule utayari wa Nabii Ibrahim kumchinja Nabii Ismail ambaye ni mwanawe, bora amletee kondoo ili amchinje. Na kondoo alishuka kuletwa na malaika Jibril, huku zikipigwa takbira kuonyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, kama vile tunavyoona tukiendesha takbir, tahmid na tasbih, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar walillahi alhamd. Basi kwa sababu ilikuwa ni furaha kwa Nabii Ibrahim na pengine ni moja katika sababu za kukubaliwa maombi yake na dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni muda mrefu alikuwa akitafuta mwana. Kwa hivyo baada ya pale asli ya jambo hilo ndo leo linaweza kuendelea mpaka kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi hii ikaitwa ni Eid al-Adha, lakini asli ni kutoka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Ni vyema Waislamu wote katika sikukuu ambao wale wana uwezo katika sikukuu ya Eid al-Adha wachinje wanyama wale wanaofaa kuchinjwa, wanyama wazuri ambao wenye sifa za uzima, wasiokuwa na ila wala wasiokuwa na dosari ya aina yoyote. Watafute wanyama tena wenye siha njema, afya njema, waweze kutekeleza jambo hilo la sunna ya baba yetu Nabii Ibrahim alayhi salam. Na kuchinja yafaa wachinje baada ya kutoka kuswali, wasichinje ndo akaja kuswali, wachinje baada ya kutoka kuswali. Wakifanya hivyo watakuwa wameswibu sunna ya Nabii Ibrahim na sunna ya mtume wetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ni vyema pia wanaochinja, kama kuna majirani hawana kitu cha kushereheka na sikukuu ya Idi, basi wawagawiwe nyama, sio waite kula, wawape. Jambo lilokuwa zuri ni kwa maana wewe ulioruzukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hichi kichinjwa ulicho kichinja ni vyema ukachukua ile nyama ukampelekea nduguyo ambaye hana. Lakini kama una uwezo wa kumnunulia na yeye mnyama ili achinje mwenyewe aweze kusimu sunna, itakuwa ni vizuri sana. Lakini kama uwezo huo huna, basi muangalie jirani yako akrabu kababan, ambapo mlango wake uko karibu na wewe, at least umpe nusu kilo au kilo mbili, na yeye akatafaraji. Lakini pia vile vile tunashukuru ndugu zetu ambao wanafanya kurbat, wenyewe wanaita kurbat, manake kurbati kujikurubisha zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Kufanya ibada ya kuchinja. Kwa hivyo wanachinja kwa kuanuia thawabu ya kile kichinjwa ziwafikie ndugu zao waliotangulia mbele ya haki. Na huu ni utamaduni mzuri sana wa kuiga sisi kama Watanzania. Tusome kwa wenzetu Waturuki. Waturuki wanakuja kufanya kurbat, kuchinja, lakini wanapofanya kuchinja kule wanachinja kwa ajili sadaka, thawabu ziwafikie ndugu zao marehemu waliotangulia mbele ya haki, lakini pia vile vile kuwafurahisha waumini na ambao pia ambao hawana uwezo wa kuchinja. Wa at'imu alba'is alfaqir, kama Mwenyezi Mungu anavyosema ndani ya Qur'ani, wapewe walishwe wale mafakiri zaidi ambao hawana jambo. Kwa hivyo sisi wa Tanzania tuchukue somo, na wa nchi zingine pia, kwa ndugu zetu ambao Waturuki, na sisi tunaweza tukanunua ng'ombe wawili watatu. Wapo watu waliojaliwa mazingira ya uwezo wakachinja na wao wakagawa, lakini tusidumae kwa kuwa sasa Waturuki wanachinja, wengine wana uwezo wakasubiri nyama za kupewa, akati ana uwezo wa kuchinja. Hapo tutakuwa tumeikengeuka na tumekwenda kinyume na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiki kinachogawiwa au hichi kinachotolewa, lengo la wenzetu wanatoa kuwapa wale mafakiri fukara fuke wasiokuwa na jambo. Sio sisi tena matajiri, na sisi tunaminyana na mafakiri, tunaminyana na maskini, na sisi tunataka kile kile. Inakuwa ni sawasawa na ule mfano aliosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ndugu yangu ana 99 naaja, ana kondoo 99, wa hiya naajatun wahida, lakini mimi na kondoo mmoja, pamoja na kuwa na kondoo mmoja na 99. Faqala akfilniha, akamwambia yule ndugu yake mwenye kondoo mmoja na 99 kwamba huyo mmoja bwana, akfilniha, nipe nitimize 100 tu, wewe ubaki huna. Asa wewe kondoo mmoja atakusaidia nini? Asema waazani fil khitab, na akawa anaendelea kunihimiza, kunisisitiza katika maneno yake kwamba huyu mmoja pia nimpe yeye au ana mia. Na ndio tabia tulizokuwa nazo leo, yaani mtu ana kingi lakini anathubutu pia cha yule mwenzake ambaye hana akichukue. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alimwambia wala tamnun tastakthir, wala usikae ukingoja kingi. Hicho kidogo ulichokuwa nacho katika ilmu toa, hicho kidogo ulichokuwa nacho katika sadaka toa. Basi Waswahili na maneno wanasema kutoa ni moyo na wala sio utajiri. Kwa hivyo hizi siku 10, ashru min Dhulhijja, ashru ayami min Dhulhijja, masiku 10 ya mfungo tatu haya tuyafanyie kazi kwa kufanya dhikri, kusoma Qur'ani, kumswalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia, kufanya dua, lakini kutoa sadaka sana. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuwe kama ilivyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tunaelekea katika sikukuu ya Eid, tujipambe kwa mavazi mazuri, tuzipambe familia zetu vizuri, tuyapambe majumba yetu vizuri, lakini tule vizuri na pia tutembelee hata vipando vizuri, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, kul, sema ewe Nabii Muhammad, man harrama zinata Allah, nani anayekataza mapambo ya Mwenyezi Mungu, allati akhraja liibadi, ambayo ameyatoa special kwa ajili ya waja wake, wa tayyibati min rizqi, na kula vizuri, kuvaa vizuri, kulala pazuri, kutembelea kipando vizuri. Hiya lilladhina amanu fil hayati dunya khalisa, hivi viko special zaidi kwa wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wakaiamini siku ya mwisho. Kwa maana waumini wa dini ya Kiislamu haumaanishi kuwa Muislamu aonekane kama wale wanaotafsiri Uislamu wanavyojua wao. Hapana, Uislamu sio dini ya ufukara, Uislamu sio dini ya udhalili, Uislamu sio dini ya kinamna fulani. Uislamu ni dini tukufu, Uislamu ni dini ya amani, Uislamu ni dini ya haki, Uislamu ni dini ya maendeleo, Uislamu ni dini ya maarifa, ilmu. Uislamu ni dini yenye kila aina ya nyanja zilizoenea, kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya hiki kitabu cha Uislamu, Kwamba ma farratna fil kitabi min shay, hatukuacha katika Qur'ani jambo la aina yoyote isipokuwa ndani ya Qur'ani lipo. Hakuna ilmu yoyote iliyoachwa isipokuwa ndani ya Qur'ani ipo. Ni Waislamu wenyewe tu kutoielewa dini yao na kutokielewa kitabu chao kitukufu cha Qur'ani. Hivyo basi tunawahimiza Waislamu tunapoelekea katika kipindi cha kuadhimisha sikukuu ya Idi ya kuchinja, insha Allah wa taala tuifanye kwa salama, tuifanye kwa amani, tuliombee dua taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombee Mheshimiwa Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, na hata tuombee viongozi wa dini akiwepo Mheshimiwa Mufti wetu na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, lakini pia vile vile tuliombee Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA, ambalo kazi yake siku zote lenyewe linaamrisha mema na linakataza mabaya na linawaunganisha Waislamu kuwa ni wamoja na kitu kimoja, wenye kupendana na wenye kusafiri pamoja, wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Tuliombee dua baraza hili kwa sababu ndio chombo pekee ambacho kinaweza kumsafirisha Muislamu katika kuyajua yale mema yake na kumuunganisha na taasisi nyingine. Hilo tunawaomba sana waumini, insha Allah kwa siku ya kesho na masiku haya tuliyopita, masiku 10 mpaka leo siku ya 9, tuendelee kuliombea taifa letu insha Allah, na tuendelee kuwaombea wale waliotangulia ndugu zetu mbele za haki. Pengine katika sikukuu iliyopita tulikuwa nao, lakini wengine sikukuu wameondoka jana, wengine wameondoka juzi, wengine pengine wameondoka leo, wengine mpaka siku hii pengine wataondoka. Ambao tulikuwa tunakusanyika nao, maana hatujui kifo kinamkuta mtu yeyote na mahala popote na wakati wowote. Kwa hiyo tuombeane sana Mwenyezi Mungu, na tuombee sana ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, na wakuombea pia vile vile wagonjwa ambao wamelazwa hospitalini. Inshallah Mwenyezi Mungu awape ahueni, awape takhfifu, awaponyeshe maradhi yao na wao waienzi ili sikukuu hii ya Eid al-Adha vizuri. Lakini niwahusie tu Waislamu katika vitoweo vinavyoletwa au vinavyochinjwa, basi viende mahala panapostahiki. Tuna yatima, tuna wajane, tuna wagonjwa wa hali majanga.